Mwaka 2011 niliitwa sehemu moja inaitwa Bumbuta. Nikaenda kule Bumbuta nikamkuta mgonjwa wamemfunga kamba mikononi na miguuni. Yule mgonjwa nikaambiwa, bwana msomee huyu, ukimwachia tu anajiunguza moto na majeraha ya moto kila sehemu za mwili. Basi nikawa namsomea sana yule mgonjwa. Nikawa namsomea akiwa vile vile katika kamba. Ikafika wakati nikamwambia mfungueni kamba. Lakini ilikuwa mtihani. Ndio kipindi ambacho nilipojaribu dawa zangu zote nikaona dawa hizi zimekuwa mtihani. Sasa ni kipindi ambacho nikawa nasema, ee Mwenyezi Mungu, niandae vipi dawa ambayo itakaweza kumsaidia mgonjwa huyu? Nimetumia dawa zangu zote lakini hakuna mabadiliko hata kidogo. Mwaka huu 2011 nakumbuka nikatoka nikaomba ruksa kwanza, nikaambia naombeni pesa nini nikatafute dawa. Nikaondoka nikaenda mjini Kondoa mjini sasa ili niwaze nitengeneze dawa kwa ajili ya kwenda. Na nikaanza kuwaza, je, nitengeneze dawa gani ambayo dawa hii nikiitengeneza itakuwa msaada kwa kesi za watu. Mpaka hapo nimeshapokea kesi ambayo watu wanawasomea na wapa dawa, lakini bado dawa wanawapatia wanakuja na zile kesi. Kesi zilikuwa nyingi, kesi za ndoto mbaya, kesi za maumivu katika mwili, kesi za mtu kutembea vitu mwilini, lakini pia kesi ya kukutana na wagonjwa ambao unakosa dawa ya kuwafanya hata wakatulia wakajisikia unafuu. Nikakaa, nikaswali, nikamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba jalie mimi nitengeneze dawa ambayo itakaweza kuwasaidia watu. Ndipo kwa mara ya kwanza nikatengeneza dawa ya mafuta. Nikachanganya michanganyo kama aina 9, alafu nikakaa chini nikasomea aya za Qur'ani. Baada ya kusomea aya za Qur'ani pamoja na dua mbalimbali ambazo ni zipo katika kitabu na Sunna, kisha nikachukua mafuta yale nikarudi nayo kule Bumbuta. Niliporudi nayo kule Bumbuta kwenda kumsaidia yule mgonjwa, ghafla nikaona anapata nafuu. Kile ukimpaka yale mafuta basi unakuta unamsomea, una haja tena ya kumfunga kamba mikononi wala miguuni. Nikasema alhamdulillah, mafuta yale yakawa yanaanza kuwasaidia watu. Ambapo baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya muda ule mgonjwa alikaa sawa. Alikaa sawa, yani inamaanisha kuwa alipona. Nadhani nilimshughulikia kwa muda wa siku nakumbuka ilikuwa ni mwezi mmoja kasoro siku 8, maana yake ilikuwa kama siku 22 hivi. Baada ya hapo nikarudi Kondoa na kuendelea na harakati zingine. Nikawa nimeyajaribu mafuta yale ambaye binafsi niliyaita mafuta ya Annabati. Nikayajaribu pale na alhamdulillah yakaweza kumsaidia yule mtu. Nikarudi Kondoa. Niporudi Kondoa mjini, wakati nafika tu Kondoa napokea simu ya mtu ambaye analalamika kuwa ana shida. Nikaondoka nikaenda nyumbani kwake aliponielekeza. Nikamkuta ana binti yake ana tumbo kubwa sana kama mjamzito. Sasa ukumbuke kwamba katika mwaka huu 2011 palikuwa na mzee mmoja ametrendi sana kule Arusha Loliondo. Alikuwa anaitwa Babu wa Loliondo. Mamia ya watu walikuwa wanauza vitu wanakwenda. Yule binti na yeye alikwisha uza vitu vyake vyote kwa ajili ya kwenda kule Loliondo kwa Babu wa Loliondo, ambaye kwa sasa hivi mzee huyo ni marehemu. Wali mzee alikuwa anaitwa mzee mchungaji Mwaisapile. Sasa watu walikuwa wanaenda sana kule Loliondo. Sasa kipindi hicho na mimi ndo niko Kondoa. Sasa na yule binti ambaye nilikwenda kumkuta pale, na yeye tayari alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kwenda Loliondo. Ashakwenda Loliondo lakini kashatumia kikombe kile, karudi bado tatizo liko pale pale. Tena wenzake waliokwenda kutumia bahati mbaya washakufa. Yeye sasa, maana unajua kule ili trend kwamba baadhi ya watu wengine walikuwa wakitumia kile kikombe, wengine walikuwa wanakufa, wengine na hivi. Sasa yeye alikwenda na watu wake wa karibu watatu, lakini wawili katika wale watu watatu walishakufa. Kwa hiyo maana yake yeye na mwenzake ndo walikuwa wamebakia. Kwa hiyo naye aliamini pengine ni wakufa tu. Tumbo lake lilikuwa ni kubwa sana. Lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimpa yale mafuta. Yule sikupata muda wa kumtibia. Nilimpa yale mafuta kwa sababu nilikuwa nina safari kidogo ya kuelekea nyumbani na nilikuwa na mgonjwa katika familia, nililazimika kwenda kumuona. Hivyo nikampa yale mafuta ya Annabati na nikamwambia yale mafuta ayatumie kwa ajili ya iweze kumsaidia. Nikamwelekeza apake katika tumbo. Alipopaka katika tumbo mengine nikamwambia tia katika maji, alafu tikisa, alafu kisha kunywa. Nikampa yale mafuta nikaondoka. Nilipoondoka Nilikaa nyumbani Singida siku 4. Baada ya hapo nikarudi, kulikuwa na muhadhara mkubwa ulikuwa tunauandaa Kondoa mjini ili ya kufanya. Niliporudi nikapigiwa simu, nikaitwa tena pale. Nilipoitwa pale, nilipofika nikamkuta yule dada ambayo mimi nilimpa dawa, lakini mimi nishamsahau, japo ni siku 4 tu, lakini nilishamsahau kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Nikamkuta ni mtu ambaye tumbo lake liko flat kabisa, yuko vizuri. Anasema kuwa mara baada ya kujipaka yale mafuta tumboni, alihisi kuna vitu vinatembea katika tumbo lake, viko ndani kama mtoto anacheza. Anasema nikachukua yale mafuta akatia katika maji, katika chupa, akatikisa kama nilivyokuwa nimemwelekeza, kisha akanywa. Alivyokunywa, anasema ghafla tumbo la kuharisha likamkuta, akaondoka akaenda chooni, akawa anaharisha, lakini anaharisha, akiangalia pale anapoharisha chooni anaona funza wanatoka katika sehemu yake ya haja kubwa. Anaharisha, kitendo cha kuwatizama wale funza, anasema kichefuchefu kikamkuta pale pale, akawa anatapika. Basi anatapika, kila kitapika kwenye matapisho yake wanatoka funza wanaotembea katika eneo lake lile ambapo yuko chooni pale, anatapika na kuharisha, lakini anapovitapika katika kinyesi chake na katika matapishi yake kuna funza walio hai wanatembea kabisa. Najua duniani kuna watu wana matatizo sana, wana shida mno. Kuna watu wanakabiliwa na shida na matatizo katika kila namna. Wallahi alazim, yule mtu nilimwonea huruma. Ile hadithi hapo sasa ndo napata hadithi nzima ya matatizo katika maisha yake. Wachawi walikuwa wamemwekea vitu katika matumbo yake. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi nazungumzia kuwa mafuta yale ya nabati yamekuwa ni yana natija kubwa sana katika jamii. Hivi ninavyozungumza yamekwisha tumika katika nchi mbalimbali, yamekwisha tumika Canada, yamekwisha tumika Marekani, yamekwisha tumika Dubai, yamekwisha tumika katika nchi za Afrika kadhalika, Kenya, Burundi, Rwanda, na mpaka sasa hivi tayari nina wakala nchini Oman, Muscat, Alhaili ya pili pale kuna wakala kwa wale watu ambao wanatumia mafuta haya Anabati wanaweza kuyapata pale kwa yule wakala aliyoko Oman, na kadhalika kwa watu walioko Kenya wanaweza kuyapata mafuta haya ya Nabati ni pale wanaita Majengo Kanamai Mombasa, wanaweza kuyapata. Naye wakala pale Kenya ambaye mafuta hayo unaweza kuyapata pale, mafuta ya Anabati. Walioko Zanzibar kadhalika ninaye wakala pale, yuko pale Kinuni Unguja, unaweza kuyapata kwa Ustadhi Ismaili pale Kinuni Unguja. Kwa walioko Dodoma yuko bwana Ustadhi Rashid ambaye pia yuko Dodoma, unaweza kuyapata. Lakini pia unaweza kuyapata Dar es Salaam kwa Sheikh Abbas Sharif, yuko Vingunguti. Kadhalika unaweza kuyapata ofisini kwangu mwenyewe Mlandizi Kibaha, mkoa wa Pwani. Unaweza kuyapata mafuta hayo kwa wale ambao wanahitaji. Kama una swali lolote kuhusiana na haya, basi utauliza hapo. Ilikuwa mwaka 2011 ambapo ndo nilipokutana na wagonjwa mbalimbali, na alhamdulillah mmoja katika wagonjwa waliwahi kuja mpaka nyumbani pale ambapo nilipokuwa naishi kwa wakati huo, na alikuwa yule ni mwanamke ambaye alikuwa na ame over period, yani period zake ana miezi mitatu yuko katika period mfululizo. Aliletwa pale, namshukuru Allah. Pale sasa ndo jina langu likaanza kukua, kwa sababu alipoletwa nilikuwa sina dawa yoyote ile pale. Kwa hiyo alipoletwa yule mgonjwa, mimi nilimwekea mkono katika kichwa chake nikamsomea. Nilipomsomea nikawa nahisi kuna kitu kinatembea kwenye tumbo. Yaani sasa mimi ndio naona kabisa amejifunga nguo yake, lakini kuna vitu kama katika tumbo lake vinatembea. Nikaweka mkono wangu, wakati huo kuna watu zaidi ya 30 wako hapo walomleta huyo ndugu yao. Nikaweka mkono wangu juu ya lile tumbo, kisha nikawa nikisoma baadhi ya zile aya. Baada ya kusoma baadhi ya zile aya, nilipomaliza, yule alinyanyuka akaenda chooni. Baada ya kwenda chooni akarudi na majibu ya tofauti tofauti katika kipindi cha miezi mitatu. Akarudi ikiwa periodi zake zimekata. Alhamdulillah, na yule akawa katika hali na mazingira mazuri. Kwa nini mimi najaribu kukuelezea haya? Kwa sababu ni katika vitu muhimu sana katika maisha ambavyo tunapaswa tuvifahamu. Historia ya maisha ambayo nimepitia mimi katika harakati za matibabu na kuwahudumia watu ni historia pana sana. Huo ulikuwa ni mwaka wa 2011. Niliendelea kukaa Kondoa 2011, 2012 na 2013 ikawa ndo mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni mara yangu ya pili nadhani ndo ninakuja Dar es Salaam, lakini kuhamia sasa nikahama kutoka Kondoa Sasa nikaja katika jiji la Dar es Salaam na nikawa naishi maeneo ya Kigogo. Mwaka ilikuwa ni mwaka 2013. Nadhani ilikuwa ni mara yangu ya pili kuja Dar es Salaam. Mara ya kwanza ilikuwa 2010. Nilikuja tu kwa sababu ya issue za matibabu kuwasaidia baadhi ya watu, lakini mara ya pili ndio nikahamia moja kwa moja Dar es Salaam. Nilipohamia Dar es Salaam nilikutana na changamoto nyingi mno. Nilipohamia Dar es Salaam nilikutana na changamoto nyingi sana. Lakini moja katika changamoto sitosahau ni pale ambapo nilipokutana na mgonjwa ambaye alilogwa na ndugu yake, alafu yule ndugu yake kwa hasira akaamua kuniloga na mimi.